Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa klipu katika chaneli ya Tiba Facts Online TV, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kutukutanisha katika chaneli hii katika siku ya leo, na inshallah leo bwana nakwenda kujibu swali nililoulizwa na dada mmoja kutokea Zanzibar. Dada huyu anauliza swali hivi, anasema Sheikh, umri wangu umekuwa mkubwa, sina mume wala mchumba, lakini natamani kuolewa hata leo. Je, ni dua gani nitakayoifanya au nifanye dua gani ili nipate mwanaume wa kunioa au nipendwe na wanaume watakaokuja kwa nia kunioa? Sasa mimi huwa kuna majibu mengine huwa nayatoa private huko huko, kama mtu kanifuata private, ila ukiuliza swali ambalo likagusa jamii kwa kiasi kikubwa kama hili, huwa nakujibu, lakini nakuja kulijibu na huku, kwa sababu linakuwa ni jambo linawagusa watu wengi. Kwa mfano, issue ya kuolewa au ya kuoa inawagusa watu wengi. Kwa ulimwengu tulionao saizi, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Lakini pia kwa bahati mbaya wanaume wengi hawapendi kuoa kuliko wanawake wanavyopenda kuolewa. Changamoto kubwa kumpata mume au mwanaume atakayekuja kwa nia kukuoa imekuwa ni adimu kweli kweli. Sasa inafikia kipindi mtu anajizuia, anajistiri, anajizuia, lakini hapati mtu. Mwisho anakata tamaa, anatamani hata yeye ajiachie, labda atapata mtu wa kumfikiria, lakini bado mambo ni magumu. Kumbe sasa Mwenyezi Mungu yeye ameshamalizaga kila kitu kwenye Qur'ani. Mimi siku zote ninapokuwa natoa darasa la Qur'ani huwa naisifu sana Qur'ani, si kwa sababu ni kitabu cha imani yangu, hapana. Ila Mwenyezi Mungu amejalia katika kitabu hichi kumaliza kila takaza za mwanadamu na shida mbalimbali, kazimaliza kupitia kitabu chake. Mbali na kueleza vitu vingi, lakini amejalia kutoa solution la kila tatizo, kila shida na kila mazongo, unawezaje kuyatatua ukaondokana na changamoto hiyo, ukaendelea na maisha mengine kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho amekijalia mwenyewe kukipambanua kila jambo. Sasa kinachokuja kutuferisha wengi, hatuna elimu ya kitabu, elimu ya kupambanua. Sasa nina changamoto hii, lakini je, naitatuaje kupitia Qur'ani au ni dua gani? Sasa tunakwenda kujibu swali la mtu huyu dadangu kutoka Zanzibar. Nafikiri kama atakuwa anasikiza klipu hii basi achukue jibu hili, lakini pia tulimalizana kule kule, lakini hii ni kwa manufaa ya wengine tena. Sasa iwapo kama wewe ni mwanamke umefikia umri wa kutamani kuolewa ila hujampata mwanaume wa kukuoa na we hutaki wa kuja kukuchezea, basi zipo dua nyingi, na moja kati ya dua ambazo nimeshazifundisha ni kutoka katika kile kitabu cha namba 1 cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi nilishawahi kueleza kupitia Suratu Kadiri, lakini pia nikaeleza dua nyingine ya jambo hilo hilo kupitia Suratu Fatiri, lakini hii inayokuja kukuelekeza sasa, hii tunakwenda kwenye kitabu kinachoitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 2. Kumbuka kitabu hichi ni kipya, kimetoka tarehe 8 mwezi wa 12 na ndio kitabu cha mwisho katika vitabu vyangu nilivyotoa, ambacho ni kitabu cha 9. Vitabu vipo 9 kwa sasa. Kama una vitabu viwili, vitatu, vinne, vitano, sita, saba, nane, basi kipo kingine cha 9 ambacho hujakimiliki. Na hichi kitabu hakijai kuingizwa kwenye mfumo wa ofa kwa sababu kimekuja kuzinduliwa, zile programu za ofa zote zilikuwa zimeshapita. Kwa hiyo ni kitabu kipya ambacho bei yake kinauzwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Na kitabu hichi Kinapatikana kwa mfumo wa PDF kwa sasa. Sasa hii dua bwana ni dua ambayo kama mtu ataitekeleza kwa utaratibu tutakaoelekezana hapa, hususan ni mwanamke, kwa sababu hii inawahusu wanawake, lakini hata mwanaume unaweza ukajifunza, kwa sababu yawezekana dada yako ana changamoto hiyo hiyo, kuna ndugu yako mtoto wa mjomba wa shangazi ana changamoto hiyo hiyo. Kwa kujifunza jambo lisilokuhusu sio vibaya, vibaya ni kutokulijua. Ujinga, elimu inaweza ikawa mbaya, lakini kutokuijua ile elimu ni kubaya zaidi. Pamoja na kwamba inaweza ikawa mbaya. Kwa hiyo jambo likifundishwa ambalo halikuhusu, kama litakuwa halikuhusu ni vizuri ukajifunza, lakini litakusaidia katika masiku ya mbele, huenda changamoto kama hiyo ikatokea kwenye familia yako. Sasa hii dua ni dua ambayo ukiitekeleza kwa utaratibu huu, kwanza inamfanya mwanamke apendwe sana na wanaume. Sasa hapa cha kuangalia, kuwa na tahadhari na wadau kuja wote, wapime wale watakaokuwa na malengo mazuri na wewe, ndio uweze kuingia nao makubaliano, kwa sababu hii itakufanya uonekane kama uwaridi. Inapatikana hii dua katika ukurasa wa 90 katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 2. Katika ukurasa huo imeandikwa hivi ambacho anasema, iwapo kama mwanamke anahitaji kuwa na mvuto mkubwa juu ya wanaume au apate mwanaume wa kumwoa, basi anatakiwa aandike au aandikiwe Suratu Kadri kwa kutumia zafarani iliyochanganywa na miski ya unga. Sasa hapa kwenye vitu viwili hivi, miski ya unga ikichanganyikana na zafarani, kilichoandikwa huwa mara nyingi kinaelekea kwenye mivuto. Na kitabu hichi utakuta hii miski na zafarani nimeieleza sehemu nyingi sana katika masuala ya mivuto mivuto hivi hivi. Zipo dua nyingi sana za mivuto mivuto nimeziandika humu, lakini ninakupa tu siri moja. Kama miski itaandikwa kwa kuchanganywa na zafarani, matokeo yake huwa ni asili ya kuvuta, au kile kitakachotumia kombe lile kitaleta au kitakuwa na mvuto. Kwa hiyo miski ya unga ipo, miski ya maji na miski ya unga. Sasa inayotakiwa hapa ni miski ya unga ichanganywe katika wino wa zafarani, kisha itaandikwa hiyo Suratu Kadri. Suratu Kadri ni ile inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alfi shahr tanazalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Hii sura ina fadhila nyingi sana. Hii sura hii Kadri ndio imezungumzia usiku wa cheo, lakini sura hii kwa mfano mtu akipata uzu, hii ni mfano nakupa tu fadhila moja, akipata uzu, baada ya kupata uzu akaisoma sura hii, hii sura anafutua madhambi yake 1000. Kusoma tu hii sura hii, Bismillahirrahmanirrahim, ukaanza aya ya kwanza mpaka mwisho, madhambi 1000 yanaanguka chini. Sio padogo hapa, ni sura ya mibasiri nyingi, na ukitaka kujua matukufu yake nenda kasome katika kitabu namba 1. Nimeiandika mpaka ina uwezo wa kujua mahala palipofukiwa uchawi na kupitia sura hii na ukaweza kupagundua. Kwa hiyo itaandikwa katika karatasi hiyo sura au katika chombo cha udongo. Chombo cha udongo ni yale mabakuli ya kaole, ila kilicho kisafi, kisiwe kimeshawahi kutumika katika masuala ya kupakulia vyakula. Hapana, kiwe labda hicho chombo kipya. Kisha baada ya kuiandika sura hiyo, yataoshwa hayo maandishi kwa maji yaliyo safi kabisa. Kisha maji hayo anatakiwa apewe huyo mwanamke. Kama wewe unaweza kuyafanya hayo yote, basi wewe mwenyewe utachukua maji hayo utatumia, au atatumia maji hayo huyo mwanamke Kuwa ananawia usoni kila siku asubuhi, akiamka tu basi yale maji ndo atatumia kunawia usoni. Lakini anapokuwa ananawa anatakiwa atie nia kwamba Ee Mwenyezi Mungu, kwa utukufu na baraka za sura hii na kuomba unijalie nipate mume kwa kuja kunioa, anistiri niweze kustirika, namna kama hivyo. Lakini matokeo ya sura hii utakapofanya hivi, kama ni mwanamke, utakuwa na mvuto wa kupendwa na wanaume wengi sana. Sasa usije ukajiona mwamba ukajiona wewe ni malkia. Na unajua mwanadamu tena akiwa ametunukiwa au ametukuzwa huwa anaharibu. Wanasema mgema akisifiwa tembo hutia maji. Sasa hii methali bwana ina maana kubwa kweli. Kumbe hata kama watakuja wengi, usije ukajiachaniza, ukawa ukijua ushaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anaweza kubadilisha nidhamu muda wowote maadamu ameona umekwenda kinyume. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kuangalia yule mwenye malengo na wewe mwenye mkuja ni watakuja wachezeaji, watakuja na waoaji. Sasa huwezi ukawapambanua tu kwa kuangalia haraka haraka. Lazima uwe na vipimo vyako. Lazima uwe na vigezo vyako. Labda unahitaji mwanaume mwenye dini, anayemfahamu Mwenyezi Mungu, anayefanya ibada, angalau anajishughulisha shughulisha, sio tu mtu wa kukaa vijiweni. Akija wewe mwenye sifa unazoziona kwamba zinafaa, basi mkubalie. Mwenyezi Mungu anawezekana akaleta nusura. Kwa hii ndio dua inayoweza kuleta maajabu haya. Hii dua imeandikwa katika ukurasa wa 90 katika kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kwa kuongezea, ila sijaandika. Sasa nakupa uzoefu wangu wa hizi kazi. Kwa kuongezea, kama unatamani jambo hili liwe kubwa zaidi, tafuta na mafuta ya mkubaliwa. Kuna mafuta yanaitwa mafuta ya mkubaliwa. Nenda kwenye maduka anauza zile dawa za kisuna, mwambie nipatie mafuta ya mkubaliwa. Alafu ukishapata hayo mafuta uje uyasomee hii Suratul Qadr kwa idadi ya mara 18. Idadi ya mara 18, alafu muombe Mwenyezi Mungu kwa baraka na utukufu wa sura hii, na kuomba Mwenyezi Mungu ujalie niwe na mvuto mkali sana. Kila atakayenitazama basi anipende kupita kiasi, mpaka moyo wake unaumia. Basi tia nia yako, tia nia yako, tia nia yako, tia nia zako zote. Alafu yale mafuta utakuwa ukishanawa kwa hayo maji, alafu unachukua na mafuta unajipaka. Ila hii haijaandikwa. Sasa hii ni faida kwa yule ambaye amesikiliza na hii clip. Lakini kule maji tu yale yanatosha. Ila sasa kama utaichanganyia na mafuta mkubaliwa inakuwa ni hatari kweli kweli. Inshallah, nilikuwa najibu swali la muuliza swali aliyesema, Shekhe, umri umefikia wa kuolewa lakini sina mume, sina mchumba na muda unakwenda, ni dua gani nitumie ili nipate mume wa kuja kunioa? Nimejibu swali hilo kwa niaba na kwa faida ya watu wengine wengi. Ningeweza kumalizana naye kule kule na nikaishia kule kule, lakini nimeleta jibu hili kwa sababu ni kitu ambacho tayari nimeshakiandika kwenye kitabu kipo. Kwa hiyo unaweza pia ukajifunza zaidi kupitia hicho kitabu. Kitabu hichi huwa kinauzwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Kina mambo mengi sana. Katika kipengele haka kameeleza dua dua. Kuna dua ya kupata siri za mtu, kama unataka mtu anakuambia siri zake bila yeye kujifahamu. Kuna dua kumfanya mwanamke akupende sana, kwa hii ni kwa wanaume. Imeandikwa katika ukurasa wa 91 hapa naangalia. Kuna dua ya kumhamisha adui yako. Hii nimeandika, lakini nimeshaandika dua za design hii sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini ipo nyingine hapa. Unaona kuna dua ya kuita majini wakupe unachotaka. Sasa hao ni wale majini wasiohitaji kafara. Kuna wale wanaita majini, alafu wale majini sasa, tuchinjeni mbuzi, tuchinjeni ng'ombe. Sasa hii ni unasoma, wanakuja na utawaona. Subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu mkubwa nyie eti. Watakuja na utawaona na watakwambia unataka nini, utasema nataka mletee mali. Wataondoka. Baada ya muda watakuletea kile unachokitaka. Ipo dua nimeandika hapo, iko kwenye ukurasa wa 92. Kuna dua ya kuzuia silaha ya chuma isiingie mwilini. Ukienda kwenye kienyeji kuna dawa moja inaitwa kidono.
Hii kidono wanakuchanja, watu wa Kigoma wanaifahamu sana. Watu wanaotokea mikoa ya Kigoma, Katavi na mwambaoni mwa ziwa, hii dawa wanaitumia sana ya kidono. Lakini kumbe Mungu ameshaweka utaratibu zamani, kashamaliza kwenye Qur'ani kwamba kuna dua ukiifanza basi Mwenyezi Mungu anajalia silaha yoyote ya chuma haingii. Na maana kuna kisu, kuna bunduki, kuna panga, kuna mkuki, kuna jembe, isipokuwa fimbo tu ndio itakayoingia. Ukipigwa fimbo lazima iume. Kuna dua ya kusimamisha gari. Kama gari imekuacha, labda ulikuwa umekata tiketi, umechomoka kidogo, umekwenda kunywa labda chai au kwenda kupata kitu kidogo, unafika pale unakuta gari imeondoka. Kuna namna ya kufanya dua na ile gari isimame tena, itapata kama vile imeharibika. Lakini ukishafika kwenye ile gari, ukiingia ndani ya gari, gari inawaka na inaondoka na inapona kabisa. Ipo dua. Kuna dua kufungua pingu. Nakupa tu dondoo ziko hapa. Umefungwa wewe, labda mtu kakupeleka polisi au kakuweka mahabusu afu amekufunga pingu. Kuna dua ukisoma tu zile pingu zinaungua. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa nyie. Ah, Qur'ani hatari sana. Yaani kuna vitu vingine ukiwa unaambiwa unaweza kushangaa. Ah, hivi vitu vinawezekana kweli? Ndio hivyo hivyo vinawezekana. Unasoma dua pingu zinaungua. Tena unaisoma, kuna dua fulani hapa naiangalia, unaisoma mara kadhaa, alafu unapulizia zile pingu. Baada ya muda tu unashangaa zile pingu zimefunguka zenyewe. Kuna dua kubomoa nyumba ya adui, lakini hii naomba msiitumie kwa dhuluma. Yaani ifanyike kwa mtu aliyekuzukuzi kweli kweli. Sasa ipo dua maalum ya kubomoa nyumba ya adui. Hey. Pia kuna dua ya kupata ndoto ya mambo yajayo na yaliyopita. Kwa unataka ujue kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako. Kila kitu kinachokuja unatakia, yani kama kuna tatizo au neema inayokuja mbele yako kabla haijakufikia ujue, au mambo yaliyopita ushafanyiwa uyajue. Ipo dua yake maalum, unaandika, unachukua karatasi, kuna utaratibu wake. Basi inshallah tutakuwa tunaendelea kufahamishana katika masiku yajayo katika vipindi vya Qur'ani, kwa sababu hichi kitabu hili ni somo la tatu kutoka katika kitabu hichi. Nimeshatoa masomo mawili yanayotoka kwenye kitabu hichi, lakini zipo fadhila nyingi. Kuna sura mbalimbali zimeandikwa, kuna ayati kifati. Kama mtu alishawahi kuzisoma zile ayati kifati, faida zake. Sasa ndani ya kitabu hichi nimekuandikia ayati kifati na matumizi yake. Kuna yule anayetafuta kazi, kuna yule anataka kunyenyekewa na mahakimu, viongozi wa jeuri, mwenye anataka utajiri. Kupitia ayati kifati zipo hizo fadhila. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 sana katika kitabu hichi. Kwa inshallah tutaishia kwa hapa somo letu, then tutakutana katika kipindi kijacho. Unaweza pia ukapata kitabu cha namba 1 ya kitabu hichi. Hichi ni kitabu cha namba 2 kinachoitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hichi huwa kinauzwa shilingi 15,000. Namba 1 yake inauzwa shilingi 12,000. Mbali na hapo kuna kitabu cha Barati namba 1 kinauzwa 15,000. Namba 2 kinauzwa 15,000 pia. Kuna kitabu cha Abjadi. Abjadi yenyewe ina shilingi 20,000. Kitabu kimoja tu kina shilingi 20,000. Lakini ndani ya kitabu hichi cha Abjadi kina elimu nyingi. Kuna Satul Khabari, kuna mambo ya utabiri, kuna mambo ya nyota, kuna mambo ya mafanikio ya uvaaji wa pete, kupitia nyota yako uvae pete aina gani, uvae kidole gani. Kuna vitu vingi sana ndani ya Abjadi. Ndio maana Abjadi inauzwa bei kubwa, imechanganya elimu nyingi tofauti. Na zote inagusa ni Abjadi, kwa sababu Abjadi ni elimu ya herufi na namba. Kwa hiyo unapozungumzia nyota itagusa herufi na namba. Ndio maana kuitambua tarehe, au ni kuitambua nyota ya mtu kuna kuangalia zile tarehe, kazaliwa mwezi gani, tarehe ngapi, au jina lake limeanza na herufi gani. Kwa hiyo ukija ukaangalia yote kwenye Abjadi ndio anahusika na mambo ya namba na herufi. Kwa hiyo ndio maana elimu ya nyota imeingizwa kwenye kitabu cha Abjadi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Na hichi ni moja kati kitabu kinafanya vizuri sana kwa wale wanaokifanyia kazi. Chenye kinauzwa 20,000. Ukigeuka upande wa pili wa mitishamba kule, kuna kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1 kinauzwa shilingi 7,000. Pia namba 2 yake kinauzwa shilingi 10,000. Namba 3 yake inauzwa shilingi 16,000. Alafu mwisho kuna kitabu cha Tiba mbadala. Kitabu hichi hakijazungumzia magonjwa yanayohusiana na majini na uchawi, kimezungumzia magonjwa ya kibiolojia, mfano magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, moyo, kifua, maini, goita, gauti, vidonda vya tumbo, presha, sijui nini, yaani yale magonjwa ambayo ya kizungu kizungu ambayo tunaweza tukapata dawa zake hata hospitali. Sasa mbadala wake katika miti na matunda ndio kimeeleza hichi kitabu yale magonjwa unayatibuje. Hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo jumla ni vitabu 9. Kwa sasa vipo vitabu 9. Sasa hivi vitabu gharama yake mpaka saizi imefika 120,000. Lakini mimi huwa nina ofa maalum. Kipindi vipo 8 vitabu vilikuwa vinapatikana kwa ofa maalum kwa shilingi 60,000, unatolewa 45,000. Kwa sasa vitabu vimefika 9, ofa maalum ni shilingi 70,000. 70,000 ina maana tunakuondoshea hiyo shilingi kama 50,000. Tunakuondoshea 50,000. Kwa hiyo utalipia 70,000, alafu 50,000 ya juu yenyewe utaondolewa kama bonus. Ni ofa maalum hii. Hapo utavipata vitabu vyote 9 ambavyo vya dua vitakuwepo 5 na vya mitishamba vitakuwepo 4. Kwa hivyo ndio vitabu vya Ustaz Bashir, na unaweza ukavipata vyote kwa mfumo wa PDF ukiwa nchi yoyote, uwe ndani ya nchi, nje ya nchi, uwe Kongo, uwe Mozambiki, uwe Msumbiji, Marekani, Uingereza, popote pale duniani ambapo unaisikiliza kilipu hii, kitabu kinakufikia ndani ya dakika 5 tu. Ukifanya malipo, ukithibitisha malipo yako, basi unatumiwa kitabu hicho kwa njia ya PDF. Na namba za kufanya malipo ni hizo zinazoonekana, zote ni namba zangu na zote zina jina la Bashiri Hussein Lugamba. Pia namba zote zipo WhatsApp. Inshallah tukutane siku nyingine sana wakati mwingine. Hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.